Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza mambo mengi sana yanayohusu maisha yetu ya kila siku, ya kiroho, ya kimahusiano, ya kimaisha, ya kiuchumi, lakini pia ya hekima za mbinguni hapa duniani. Leo tuna topiki juu ya mahusiano, na topiki ya leo nasema hivi kwamba haya mambo ukiwa kila wakati unayatenda ndani ya ndoa, ndani ya uchumba, au kwa mtu ambaye mliwahi kuachana, ex wako, jua unafanya upumbavu na mwisho wa mwisho utakuwa ni kero na utaumia. Kitu cha kwanza usichotakiwa kufanya kwenye maisha yako ni kutomwombea na kumwongoza mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano kwa Mungu. Ukifikia hatua kwenye maisha yako, wewe humwombei mwenzi wako, mchumba wako au mtu mliyeachana, jua ni hatari. Maandiko yanasemaje? Mathayo sura ya 5 mstari wa 44, maandiko yanasema waombee na kuwabariki wanaowaudhi. Muda mwingine mtu alikuacha, wewe mwombee. Upo ndani ya ndoa, mwombee rehema. Ni mchumba, mwombee rehema ili Mungu amwepushe na mabaya, ili muweze kuenenda katika misingi ya kimungu. Lakini cha pili ambacho usipokifanya ni kukosa ufahamu wa kimungu, ni kutowajibika au kutosamehe pale unapokosea. Unapokosa, hakikisha unawajibika kwa hilo kosa na kuomba msamaha ili usamehewe na usonge mbele ili Mungu akusaidie. Lakini pia jifunze kusamehe na kuachilia. Lakini pia jifunze kuomba msamaha wewe unapokosea. Lakini cha tatu ni kumloga au kumteka moyo akili mwenzi wako na kumbadili ufahamu kupitia uchawi. Wewe kama unafanya ushirikina, ni ndani ya uchumba, ni ndani ya ndoa, au ni ndani ya yule mtu ambaye mliwahi kuachana, jua unatengeneza kaburi la maisha yako. Kila anayechimba shimo lazima atumbukie na anayeviringisha lazima limponde. Kuna wengi leo wapo tayari kutaka kujiua kwa sababu kuna kitu walifanya kwa wenzi wao, watake wao wawaue. Sasa mambo yamegeuka. Kumbuka kila unachokifanya Mungu yupo anaangalia. Unapojua hivyo, basi utatenda yale mema. Na hata kama umekataliwa, jua moja kwa moja Mungu ndiye anayeweza kuepusha hilo. Lakini pia huwezi ukajua Mungu ameamua hilo kwa sababu gani. Na wengi kukataliwa kwetu ni kwa sababu kuna watu tulioweka kwenye mioyo yetu tukamwacha Mungu. Kwa Mungu anawatumia wale watu kama silaha za kutaka kulipa kisasi. Maana Mungu ni Mungu mwenye wivu, anahitaji apendwe yeye peke yake au atafutwe yeye peke yake na aaminiwe yeye peke yake na kuabudiwa yeye peke yake. Sasa ukianza kumwabudu mpenzi wako, mchumba wako, ex wako, Mungu atamtumia huyo kama silaha ya kukuangamiza mwenyewe. Lakini kitu cha nne ni kumshauri kufanya kitu kisichompendeza Mungu. Wewe ni miongoni mwa kwenye ndoa, uchumba au kwa ex wako, kuruhusu kufanya mapenzi kinyume na maumbile au kufanya vitu visivyompendeza Mungu, au kwenda kutafuta dawa au kumshauri kutafuta kwenda kwa waganga kufanya ushirikina. Hayo yote kama unayashauri kwa mwenzi wako, mchumba wako au ex wako, jua moja kwa moja mwisho wa mwisho Mungu atakuangamiza. Lakini tatu ni kumtegemea kwa kila kitu kama gari golikipa au kama gari ambalo linasubiri abiria, hauna chochote kinachohusika. Ikiwa na maana gani rafiki yangu? Ninachojaribu kuzungumza hapa ni nini? Kumbuka Mungu alipomuumba mwanamke alimleta kama msaidizi, lakini pia na wewe mwanaume unatakiwa uhusike kwenye maisha ya mke wako kuhakikisha unafanya mambo yanayoweza kusaidia. Wengi leo wanaume wamekuwa ni irresponsible fathers au wanaume suruali tu. Nikiwa na maana gani? Hahusiki kwa lolote. Uzalishaji sasa ni mwanamke, kutunza watoto ni mwanamke, kuwasomesha, kufanya mambo yote. Sasa wewe mwanaume ni nini unafanya hapo? Na maana ni kama mtu ambaye ni kama sanamu. Kumbuka maisha ya Mungu alipomuumba mwanaume, mwanaume alimpa jukumu la kumpenda mke wake na kumheshimu. Kumpenda mtu ni pamoja na kumhudumia na kumpa mambo ya msingi.
bila kuuliza maswali, kwa sababu unapompenda mwanamke wako ni sawa umejipenda mwenyewe. Maandiko anasema asiyempenda mke wake ina maana hajipendi mwenyewe. Lakini kama mwanaume unatoa hayo, na mwanamke pia na yeye ahusike kama msaidizi, analea watoto, anafanya majukumu mengine mengi pia hata ya kimafanikio. Kwa hiyo kumbuka kushirikiana, kumbuka kupendana, kumbuka kuaminiana, kumbuka kufanya mambo ya amani zaidi ya ushirikiano, ili Mungu awe ndani yenu na kuwaongoza. Lakini pia kitu ambacho lazima ujue ukikifanya ni cha ajabu na hakifai, cha tano ni kumtegemea kwa kila kitu, hicho tumekizungumza. Cha sita ni kumwabudu na kumfanya kama Mungu wako, mwenzi wako, ni mpenzi wako, ni ex wako au ni mwanandoa wako. Umegeuza ibada imemwelekea yeye, moyo wako unauma, akili yako imechanganyikiwa, hata kuacha ibada umeacha. Muda mwingine ulikuwa umeokoka, umeamua kumwasi Mungu kwa sababu ya mapenzi. Unapoona kitu unakipa kipaumbele namba moja kwenye maisha yako, ina maana hicho ndo Mungu wako. Ndio maana Mungu akaonya kwamba hatuwezi kumwabudu Mungu na fedha. Alikuwa na maana hiyo, si kwamba tusitafute fedha, lakini mioyo yetu tuiweke kwa Mungu, alafu fedha itatuandama. Sana wewe akili yako ikiwa kwenye mapenzi kwa mume wako, mchumba wako, ex wako, jua moja kwa moja utaumia, kwa sababu Mungu ni mwenye wivu. Ataruhusu kile unachokitegemea kuliko yeye kiwe ni mwiba. 99% ya ndoa nyingi na mahusiano mengi yamevunjika ni pale mtu mmoja alipoanza kubadilisha fikra na kumwona mwenzi wake kama Mungu. Kwa hiyo mwisho wa mwisho yule mtu Mungu akaamua amfanye adui ili amtese. Kwa hiyo ili uepuke mateso kwenye uchumba, kwenye ndoa, unapoachana na mtu, hakikisha yule mtu unamweka mbali, hakikisha yule mtu unamsamehe na kumwachilia, unamwachilia uhuru. Japo unaweza kumpenda, unaweza kumthamini, lakini usiwe ni mtu wa kutoa moyo wako na akili yako kwa mwanadamu. Maana moyo wa mwanadamu ni kichaka, lakini maandiko yanasema mtegemee mwanadamu, na maana anatengeneza mitego yake mwenyewe. Lakini pia maandiko pia anasema kwamba amelaniwa anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kama kinga yake au Mungu wake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Ndio maana ndoa nyingi, uchumba mwingi, mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu tunalaaniwa kwa laana zetu wenyewe kwa kuwategemea wale watu kama Mungu wetu na kumwacha Mungu. Lakini mwisho kabisa ni kwa polisi wa mwenzi wako. Ukiona umegeuka polisi wa mwenzi wako, humpi uhuru, humpi amani, ni kweli unampenda. Kwa nini unapiga simu sana kupitiliza? Kwa nini unamuuliza uliza maswali? Oh, hivi kweli unanipenda? Kwa nini unasema oh, mara oh, unaenda wapi? Ulikuwa na nani? Unazungumza na nani? Simu hii ya nani? Hayo yote unayafanya ni kama unahisi unaonesha upendo, lakini unageuka kero, unageuka askari, unageuka kuruta, unageuka mgambo, unageuka mtu ambaye unaleta kero. Hakuna mwanadamu yeyote asiyetaka uhuru. Na hata kama wewe mwenyewe ukianza kufuatiliwa, utaanza kukereka. Kile usichotaka ufanyiwe, usimfanyie mwingine. Chunguza kile ambacho kinakufurahisha wewe, unapofanyiwa mfanyie mwingine. Maisha ya duniani hapa lazima tufanye vile ambavyo vinatufurahisha kwa watu wengine. Ndipo utakuwa ni mtu unayependa mwenzako kama nafsi yako. Usiwe kero, usiwe tegemezi, usiwe mtu mwenye mashaka, usimloge mwenzako wala usimfanye mtu kama Mungu wako. Maisha hapa duniani, Mungu ni mmoja tu wa kuabudiwa, naye si mwingine ni Bwana Yesu Kristo. Unapotembea katika misingi ya kumpendeza Mungu, Mungu atafanya yule mwenzi wako hata aliyekuacha arudi, talaka iliyokuwa inakaribia ivunjike, hata kama ilikuwa imetolewa ifutwe, maana hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Kumbuka, unapokuja madhabahuni hapa utaelekezwa na moja kwa moja ndoa yako, uchumba wako au kutengana kwako kutarudi kwenye misingi sahihi, na Mungu atakusaidia na utakuwa nyota milele. Lakini pia nataka nikukumbushe, tuna vitabu, tuna ushauri, lakini pia usiache kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ili ufanye kila kitu kivutiwe kwako. Kumbuka, moyo wako ndo chemchemi ya uzima, lakini unapomjua sana Mungu unakuwa na amani Ndipo mema yanapokuandama. Wengi tumepoteza mema, tumepoteza ndoa kwa sababu tumemwacha Mungu, hatuna muda na Mungu. Unapoanza kumwona Mungu ni taa ya miguu yako, Mungu atahakikisha anafanya kila kitu kinageuka, kinakuelekea na kukuandama. Tunaona Petro, Yakobo na Yohana wanavua samaki wanakosa, lakini Yesu alipokuja kwenye maisha yao walizidiwa na samaki hadi kuwaomba majirani. Lakini Mungu ameshaonya, ameshasema uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakayeheshimika. Kwa kama mtu anayemcha Mungu ndiye anayeheshimika, wewe unasubiri nini? Kwa nini usimtafute Mungu sana na kujiweka? Usiombe maombi ya tamaa. Wengi wanaomba maombi ya tamaa kwa ajili ya tamaa za miili yao, lakini Mungu anajibu maombi yanayotimiza mapenzi yake hapa duniani. Nawapenda sana. Kama unahitaji namna ya kuelekezwa zaidi kwenye maombi, namna zaidi ya kuelekezwa kwenye namna ya kumpata mwenzi au kutengeneza furaha ndani ya ndoa au kumrudisha yule ambaye mmeachana na bado unahitaji kutengeneza future naye, yote hayo yanawezekana kwa anayeamini kwa Yesu, na kwa Yesu utang'ara tu. Nawapenda sana. I love you so much. God bless you in Jesus name. Shalom.